Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Pwani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Waziri Mkuu amekabidhi magari 22 kwa wakuu wa mikoa wanne na halmashauri mbili, ikiwa ni uwakilishi wa magari 125 yaliyokwisha wasili nchini kati ya magari 528 yaliyoagizwa chini ya mpango wa maendeleo wa mapambano dhidi ya Uviko 19 kwa gharama ya shilingi bilioni 57, huku akiwataka wasimamie utunzaji wa magari hayo ili yaweze kudumu na yatumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Wakuu wa mikoa waliopokea magari hayo kwa niaba ya wenzao ni wakuu wa Pwani, Dar es Salaam, Lindi na Mtwara. Halmashauri zilizopokea magari hayo ni za Rufiji na Ruangwa. Akitoa taarifa kuhusu magari hayo, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema magari 316 kati ya magari 528 ni ya kubebea wagonjwa na magari 212 ni ya usimamizi wa shughuli za afya, na kwamba baada ya uzinduzi huo magari hayo yatasambazwa kwenye mikoa mingine.
Nilieleza hapa nimeanza na zoezi la kubeba magari, na leo tumeitumia nafasi hii kwenye maadhimisho haya kugawa magari kwenye wilaya zetu. Na mimi nashukuru nimepewa heshima kugawa magari haya, na zoezi hili ni uzinduzi wa ugawaji wa magari yote 520. Lakini leo tumegawa magari 22 ya wagonjwa kwa ajili ya baadhi ya mikoa na halmashauri hapa nchini. Sote tumesikia kwa haya ni sehemu ya yale 125 ambayo pia yaliwasili kwa awamu ya kwanza kati ya 528 tunayotarajia kuyapokea yote. Nitoe pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kwenye hili mama yetu ameupiga mwingi, tupige makofi mengi kwa kuhakikisha kwamba magari haya yanaenda kila halmashauri na halmashauri zinafanya kazi yake kwa kutoa huduma za afya kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, aliridhia ununuzi wa magari haya na mamlaka husika zihakikishe zinazingatia utunzaji wa mazingira, matumizi bora ya magari hayo.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.